Mambo vipi mtazamaji wa Kaskazinimix, ni mimi TJF Jerry, niko na Babu Tale, meneja wa Diamond Platinumz. Babu, hatari ya habari yako kwanza.
Alhamdulillah, niambia.
Naona umependeza na kanzu bwana.
Ikanzu haimkatai mtu.
Nani kakupa idea leo ya kuvaa kanzu kwenye 40 kama yako?
Mke wangu tu kanambia toka hivi na mimi nimetoka.
Okay mzee, unaweza kutuelezea ukaribu wako baina yako wewe pamoja na familia ya Zamaradi?
Zamaradi ni rafiki yangu kitambo, tangu kuna anafanya kazi kwenye television ya C2C. Alikuwa na mshikaji wangu kipindi hiko, nadhani kipindi hiko sijui kwa darasa la pili.
Nahisi mzee,
Kwa hiyo tukaanzia huko, tulishibana kitambo tu. Na mimi nadhani kando mtu wa kwanza kumshawishi Zama, hem toka hapa, nenda sehemu watu wakuone, wewe nakuona una kitu. Mimi ndo niliyemhamisha Zamaradi kwa kila siku nikienda namkuta na nikampa mpaka namba ya mtu wa kumhamisha, kumtoa Zamaradi C2C kumpeleka kituo ambacho kimemfanya kila mmoja akamjua Zamaradi ni nani.
kitu cha special sana.
Yeah.
Naam, Babu Tale, tumeona managers wengi sana wa Wasafi kama akina Ricardo, akina Makame, Babu Tale mwenyewe, na tutegemee hivyo hivyo kwa upande wa wasanii kama akina Harmonize, Rich Mavoko na Lava Lava wengine wengine.
Yeah, wako njiani, huku ni mbali, wametumiwa nini Google Map inawapoteza.
Google Map.
Hata mimi ilinitoa nyuma ya nyumba huko. Nikarudi. Na Diamond amepitiliza sijui kaenda wapi naye pia. Naye pia na.
Mbosso akina.
Yeah, wote wanakuja.
Okay, na wewe kama manager wa Diamond na Imani ni manager mkubwa sana pale Wasafi. Unaweza kutuambia kuna kitu gani ambacho kinajificha hapa kwa Rich Mavoko? Kwa sababu tunaona hata kwenye akaunti zake za Instagram,
Hakuna kinachojificha kwa sababu vitu vipo kwenye Instagram, lakini muda wetu ukifika wa kuzungumza tutaongea.
kwa sababu vitu vipo kwenye Instagram.
Yeah, kwa sababu vipo kwenye Instagram. Kwa muda wetu sisi ukifika wa kuongea kama uongozi wa Wasafi na kutoa tamko kama Wasafi, tutaongea.
Lakini kwa sasa hivi hamwezi kuongelea chochote.
Muda bado hujafika, muda wetu bado. Tumetoka, mimi nimetoka safari, niko Marekani, nimerudi jana. Leo ndo siku yangu ya kwanza niko hapa. Kesho tunasafiri tunakwenda Mayotte na Mauritius, tunarudi Jumatatu. Muda wetu ukifika tutaongea.
Na vipi Babu Tale, tunakumbuka kuwa ulifunga safari ukaenda South Africa kwa ajili ya kwenda kuongea na Bibi Zari, na lengo la kwenda kule ulisema unaenda kusuluhisha ugomvi baina ya Diamond na Zari, na tukategemea kuwa maisha yataendelea kwamba yale ya before.
Ulitegemea nini wewe?
Watanzania pia wakategemea ule ukaribu.
Wewe ulilipia nauli ya South wewe?
Hapana, uli tu promise sasa kwamba bwana mimi naenda huko, mambo naenda kuweka yako fresh. Ikawaje sasa?
Mambo yamekwenda vizuri na ndio maana nimerudi salama na nilipokelewa salama basi.
Au sio?
Yeah.
Naomba nikushukuru sana kwa time yako.
Poa poa.
Au sio?